Karibu sana mtazamaji wa LOLEZA TV, habari yako, ninakusalimia katika jina la Mungu wetu. Mimi ni mtaalamu wako Clemence Mwandambo, mtaalamu wa masuala ya mahusiano, uchumba na ndoa. Nakukaribisha kusubscribe LOLEZA TV. Hapo chini pana maandishi mekundu, unaweza kusubscribe ili kuendelea kupata vipindi vyetu. Leo nimekuja na mada moja ambayo ni nzuri, ni ya kawaida, lakini ningependa sana kusisitiza hasa kwa wanandoa. Wanandoa, ndoa ni nature ambayo huwakutanisha mwanamke na mwanaume, wanajenga maisha na kuanza kuishi pamoja. Sasa nini nataka kuzungumzia leo kwa ufupi? Kitu gani husababisha ndoa ichuje? Kinachosababisha ndoa ichuje, mwanzoni mlikuwa mnapendana sana na mwishoni mnaanza kubaguana, kuchukiana na kuelekea kupeana talaka. Nini kinasababisha? Mara nyingi kinachosababisha watu kuelekea kuchokana ni kwamba ule upendo wa mwanzo unakuwa unapungua. Naoana mlikuwa na mapenzi makubwa sana, mlikuwa mkifurahishana sana, tena inawezekana mlikuwa mnatoka out mara kwa mara, yaani mwanaume anamtoa mke wake out mara kwa mara na mwanamke anamnyenyekea na kumtumikia mme wake ipasavyo. Mara nyingi unakuta mwanamke anampikia mme wake chakula, tena chakula kizuri, anamwandalia maji ya kuoga, anamfulia nguo mme wake, anapiga deki nyumba, anatandika kitanda, anafanya shughuli mbalimbali za mwanamke hasa wa Kiafrika. Na mwanaume akitoka anapitia sokoni, anaweza kanunua nyama, kanunua kitu fulani, akabeba akaleta nyumbani. Mwanaume anajitahidi naye kurudi nyumbani labda kwa wakati, kwa ratiba nzuri. Anafika nyumbani kwa wakati kwa sababu ana kiu na mke wake ambao bado ni mpya. Sasa kinachokuja kuathiri, unakuta yale maisha ambayo mlianza nayo, mifumo na tabia ambazo mlianza nazo zinaanza kupotea taratibu. Ulikuwa labda saa 10 au saa 9 au saa 12 unahakikisha umesharudi nyumbani. Unaanza kurudi saa 1, unaanza kurudi saa 2, unaanza kurudi saa 3, unaanza kurudi saa 4, unaanza kurudi saa 5, unaanza kurudi saa 6 usiku, pengine hata saa 7 za usiku. Kwa sababu yule mwanamke ambaye ulimuoa umeshamzoea, amekuwa wa kawaida kwako. Na vivyo hivyo mwanamke unakuta ulikuwa unamwandalia mmeo chakula, ukishamwandalia unakaa pale, unamnawisha mikono, anaanza kujinawisha mwenyewe. Wakati mwingine anafuata chakula jikoni mwenyewe, anajiletea mezani. Anza kubadilika, ulikuwa unatandika kitanda, umeacha, umepunguza, umeondoa. Ulikuwa unaoga mara kwa mara, umepunguza. Kwa kuna vitendo vinaanza kupungua taratibu, vinaanza kupungua. Sasa vile vitendo vya awali vinapopungua, ndivyo dalili za kuachana zinavyozidi kuongezeka zaidi. Mwisho unakuta kila mmoja hana kiu sana na mwenzake, mmeshazoeana, umeanza kumchukulia wa kawaida. Mnavyozidi kuchukuliana sasa wa kawaida tofauti na zamani, ndivyo ambavyo mnazidi kutengeneza ufa kwenye nyumba. Wakati mwingine mwanamke anaweza akawa amezaa watoto, mapenzi yakaongezeka kwa watoto kuliko kwa mume wake, akaanza kusahau mume, nafasi ya mume wake, anaanza kuwapenda zaidi watoto. Niko busy, naogesha watoto, niko busy, niko busy, niko busy, niko busy. Sasa niko busy, niko busy, ile hamu ya mwanaume kukaa nyumbani inakuwa haipo. Anaona afadhali atoke nje akapige soga kwa rafiki zake, kwa sababu ile welcome aliyokuwa nayo mke wake zamani imepungua. Mwanamke amekuwa busy na watoto, hampi nafasi mume wake. Kwa hiyo mambo ya kale yanapozidi kupungua, ndipo mnapozidi kutengeneza samani hali ya kutengana, na mwisho mnafika mahali ambapo sasa mwanaume hana muda wa kumshirikisha mwanamke mambo yake, anaanza kushirikisha marafiki. Mwanamke hana muda wa kumshirikisha mume wake mambo yake, anaanza kushirikisha marafiki. Mwanamke anafunga ndoa na marafiki, mwanaume anafunga ndoa na marafiki. Na mwisho wake tayari mnavyoanza kutengana hivyo, Mwisho ni kutengana kabisa kimwili. Sasa unakuwa mwanzo wa migogoro katika nyumba, unakuwa mwanzo wa machafuko katika nyumba, na hatimaye watu wengi unakuta wanaishia kutengana au wengine huishia kuvumiliana katika mateso ya kiwango cha juu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba shasahau pale nipo. Ushauri ni kwamba mnachotakiwa matendo mnayoyaanza kwenye ndoa, jitahidi kudumu nayo kwa muda mrefu. Mwanamke unapata watoto, hakikisha kwamba